Yaani kama kuna underrated hack ambao vijana wengi inabidi wajue ni kusafiri.
Safiri.
Yaani mimi kama hii Januari inaisha sijasafiri hata sehemu moja, yani naasha nitoke nisafiri.
Unatamani uondoke.
Natamani yani kabisa nisafiri, kwa sababu ukisafiri unavokaa sehemu moja na ukiishi Dar unahisi maisha yako yako hapa hapa Dar, yani unaweza ukahisi dunia ina revolve hapa Dar es Salaam.
Hapa. Kweli.
Lakini ukienda sehemu nyingine kuna vitu una gain, kuna exposure unapata. Nilianza kusoma chuo Nairobi. Kuna siku nimekaa, nilikuwa nakaa floor ya chini. Akaja tu dogo mmoja, nilikuwa na shida na internet, yani unganishia internet. Akaja tu akaniambia, "Oya bro, sasa wewe una internet, inakusaidiaje kupata hela?" Mimi nishazoea mambo yangu labda na code. Akaniambia, "No bro, kuna vitu inaitwa transcription, sijui una transcribe audio na nini, unaweza ukafanya ukapata pesa." Na kweli nikaanza kufanya, I do it, unaona napata. Lakini imagine ningekuwa nimekaa kwetu Mbeya huko Simike, huwezi, niko sure unaweza ukazunguka Simike nzima like.